Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nitoe pongezi nyingi sana. Tumekuja hapa kwanza kuwasalimia ndugu zetu Kamishna General wa madawa ya kulevya wa Mamlaka ya Kudhibiti Madawa ya Kulevya kwa kazi kubwa na nzuri sana ambayo wameifanya katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Siku chache zilizopita mmeona wamekamata madawa ya kulevya ya si chini ya tani 3 ambayo madawa haya yalikuwa yanapaswa kusambazwa katika mkoa wa Dar es Salaam na pengine nchi nzima. Kamishna General wa mamlaka hii, yeye pamoja na watumishi wote, Kamishna Lyimo amedhibiti mtandao huo na kuwakamata watu wanaohusika na madawa haya. Hii ni operation endelevu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ambao ndio lango kubwa la karibu kila kitu, kibiashara, kidiplomasia, kiuchumi na hata uwekezaji mwingine mwingi wa kimkakati unapatikana Dar es Salaam. Lakini pia siku chache zilizopita mliona operation kubwa pia ambayo waliifanya, ambayo pia walikamata baadhi ya viwanda vikitengeneza biskuti ambazo zilikuwa zile biskuti pia zina mchanganyiko wa madawa ya kulevya. Ndugu zangu waandishi wa habari, tumeona sisi, mimi mkuu wa mkoa na wenzangu ambao ni kamati ya usalama ya mkoa wa Dar es Salaam, tufike hapa kwenye ofisi hizi tuwape neno la pongezi na waendelee kwa kasi kubwa na kazi kubwa wanayoendelea kuifanya kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kamishna General amenieleza na kunithibitishia kwamba hakuna mtu yoyote atakayeonewa na kwamba kila mmoja atakayekamatwa atakamatwa kwa ushahidi wa yeye kuhusika au yeye kuwa mnunuzi au yeye kuwa muuzaji wa madawa ya kulevya. Na amenithibitishia hakuna mtu hata mmoja atakayeonewa katika sakata hili. Katika kufanya hivi tumegundua ya kwamba dawa hizi pia zinauzwa kwenye vijiwe na huko mitaani. Na huko vijiweni ambako vinauzwa, kamanda wa polisi wa zoni hii maalum ya Dar es Salaam atafafanua vizuri namna alivyojipanga yeye na jeshi kwa ujumla wake kuhusu si tu kusambaratisha, lakini zaidi pia kuwaunga mkono mamlaka hii ya kudhibiti dawa za kulevya nchini ili kuhakikisha kwamba dawa hizi zinakosekana kabisa katika nchi yetu na tunapata kizazi ambacho kina msaada mkubwa kwa taifa letu. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. In which sense? Nimpongeze kwa sababu Kamishna General huyu anayehusika na masuala haya ya mamlaka hii ya udhibiti wa madawa anateuliwa na Mheshimiwa Rais. Lakini amethibitisha kwamba aliteuliwa akiwa ni kijana safi, kamishna safi, na kwa mantiki hiyo katika dawa hizi ambazo zimekamatwa angeweza kupokea fedha ambazo watoto wake wangekuwa wanaenjoy maisha mazuri, lakini watoto wa majirani na watoto wengine wangekuwa wamepotezwa na kutofikia zile ndoto zao. Kwa Kamishna Lyimo nakupongeza kwa dhati, na mimi kama mkuu wa mkoa ninayo furaha kubwa sana, pengine hata kwa Mheshimiwa Rais kwa kuteua wewe kuwa kamishna wa mamlaka hii kubwa sana. Nihitimishe tu kwa kusema kwamba na sisi katika mkoa wa Dar es Salaam tumeendelea pia kutengeneza na kuunda task force mbalimbali ambazo zitafanya kazi moja kubwa tu ya kuhakikisha kwamba tunasaidia na kuunga mkono juhudi hizi za mamlaka hii katika kuhakikisha kwamba tunatokomeza kabisa madawa ya kulevya katika mkoa wetu. Na kwa kufanya hivyo pia tumetanua zaidi kwenda kudhibiti pia wale wanaokwepa kodi, wale wanaoingiza bidhaa za kimagendo kutoka kwenye mataifa mengine kupitia vichochoro au njia zisizo rasmi, kwa mfano kule Mbweni, Kunduchi na sehemu zinginezo kama kule Pemba Mnazi, Kigamboni. Maeneo yote hayo sasa kuna operation maalum ambayo imekwisha anza na ambayo tunatarajia kwamba itakuwa na matokeo makubwa sana. Moja ya njia ambazo madawa haya yanaingia ni pamoja na vichochoro hivyo. Hapa tuna airport, hapa tuna meli kwa maana bandari, lakini zaidi pia tuna njia za kawaida ambazo magari yanakuja. Zote hizo ni njia zinazoweza kutumika kuingiza madawa ya kulevya. Na kwa mantiki hiyo, kwa pamoja Commissioner General, si tu tunakupongeza, lakini tunakuombea kila la heri. Uendelee kumwakilisha Mheshimiwa Rais kadiri yeye ambavyo aliona inafaa wewe uwe kiongozi wa mamlaka hii. Ninyi mkipokea rushwa mmeua kabisa kizazi cha Tanzania.
Na hii ni uthibitisho kwamba rushwa haitafanya kazi, na hii ni uthibitisho kwamba hakuna jiwe litakalobaki juu ya jiwe kama jiwe hilo litakuwa lina kasoro au litakuwa linajihusisha na masuala ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo kamishna ametuthibitishia wote hao watasambaratishwa, ila tu afande ZPC na yeye atasisitiza pia katika michakato hiyo hiyo, polisi mara nyingi hulaumiwa sana. Nitangaze rasmi kwamba jeshi la polisi kwa mkoa wa Dar es Salaam linafanya kazi kubwa na linafanya kazi nzuri sana ya kuhakikisha kwamba si tu masuala haya yanadhibitiwa, lakini hata kuhakikisha amani na usalama katika mkoa wetu inakuwa kwa 100%. Watu wengi hulilaumu jeshi la polisi kwa sababu kabla mtu yoyote hajaenda mahakamani huanzia polisi. Kabla DPP hajafanya chochote huanzia polisi. Kabla jaji hajafanya chochote huanzia polisi. Kabla magereza hajampokea mhalifu huanzia polisi. Kwa polisi huwa kwa namna fulani ni jalala la kila jambo na ndio mianzo ya jambo lolote kabla mhalifu hajapelekwa pengine kwenye chombo chochote. Lakini kwa asilimia kubwa jeshi hili linafanya kazi kubwa, na Kamishna General wa Udhibiti, ni vizuri pia mkaendeleza huu ushirikiano ambao mmekwisha kuwa nao ili kuhakikisha kwamba Dar es Salaam kama kitovu cha kila jambo inasafishika na inabaki kuwa ni jiji salama la kufanya kazi zote. Kwa baada ya kusema haya machache, nitumie nafasi hii nimkaribishe ZPC, afande ZPC Muliro, ili pia aweze kuzungumza machache in connection na hivi vijiwe vyote huku chini pamoja na mamlaka hii, namna wanavyosaidiana katika kuhakikisha kwamba udhibiti unakuwa kwa hali ya juu sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Mara kadhaa makosa ya kijinai ambayo tumekuwa tukikutana nayo, kama sio nusu, robo tatu ya watu wanaotenda makosa ya kijinai huwa wametumia dawa za kulevya. Huwa wametumia dawa za kulevya. Wao wanaendelea kuamini kwamba kwa kutumia dawa za kulevya wanapata ujasiri, wanaondoa ubinadamu, wanaweza wakapora watu, wanaweza wakakata panga mtu kwa kumpora simu, lakini anaweza akabaka, kafanya matukio makubwa ya ukatili wa kijinsia baada ya kutumia dawa za kulevya. Kwa hiyo vita ya dawa za kulevya ni vita kubwa ambayo sisi jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam lazima tuwaunge mkono ndugu zetu maafisa wasimamizi wa sheria wanaotoka kwenye mamlaka za dawa za kulevya. Unachotufanyia na timu yako ni kukata mashina. Mnachimba mizizi, mnakata mashina. Mimi ni kuahidi matawi yaliyopo kwenye mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, kwa kushirikiana na wenzangu ambao ni wajumbe wa kamati za usalama ambao umewaona, sisi tunafanya kazi kwa pamoja. Tutafanya kazi kubwa ya ziada. Narudia, tutafanya kazi kubwa ya ziada kuhakikisha jambo hili la dawa za kulevya, kama ambavyo umetuongoza kuweka historia ya kukamata dawa nyingi, na sisi tunataka tuweke historia ya kuvunja vunja vijiwe vyote ambavyo vimekuwa ni maskani wakati mwingine wa kutumia dawa za kulevya, kama sehemu ya sisi kukuunga mkono kwenye jitihada zako. Mwisho, nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa kamati ya usalama ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila na Mheshimiwa Mama Rasi, ambao kusema kweli wamekuwa wakitupa sapoti kubwa ya kuzuia vitendo vya kihalifu. Tunaomba muendelee kutusapoti, muendelee kutuamini. Jiji litaendelea kuwa salama leo, kesho na kesho kutwa. Tunajitambua masuala ya rushwa, tumeshaongea na vijana wetu wajiepushe na rushwa katika vita hii, na yoyote atakayetusaliti, narudia, yoyote atakayetusaliti katika vita hii hatutamwacha salama. Kama mifumo ya kijeshi inavyoeleza, msaliti anatakiwa ashughulikiwe namna gani. Narudia, hatutakubali miongoni mwetu awepo msaliti. Msaliti tutamshughulikia kuliko hata mhalifu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, Afande Commissioner General, tunawapa good job, big up. Muendelee, tuko na ninyi.
Na kamati ya usalama kwa ujumla iko na ninyi, na mkoa wa Dar es Salaam chini ya Mheshimiwa Albert Chalamila inawasapoti sana. Ndio maana hatukusita kuja kuwapa pongezi na hongera zenu. Nawashukuru sana.
Asante sana na kushukuru sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na kamati yako ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam kwa kuja kutusapoti, kututia moyo, kutupa nguvu, na sisi tumefarijika sana kuja kwako hapa, na tutaendelea kufanya hii operation kwa nguvu zote kwa kushirikiana na kamati yako ya usalama kupitia jeshi la polisi, na naamini kabisa sasa hivi jijini Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, wauzaji wote wa dawa za kulevya, watumiaji wa dawa za kulevya, huu sio wakati wao, ni bora wakaacha na wakaenda kufanya shughuli nyingine na sio dawa za kulevya. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania, tutahakikisha tunafanya hii kazi kwa uzalendo mkubwa ambao tumeaminiwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutaifanya kwa makini kwa kuhakikisha kwamba kila anayefanya biashara ya dawa za kulevya anakamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria. Lakini tuwaombe jamii ikiwemo wazazi, viongozi wa dini, wanasiasa, tuungane kwa pamoja tuhakikishe kwamba tunashirikiana katika kutokomeza dawa za kulevya nchini. Lakini hasa wazazi wahakikishe kwamba wanalinda watoto wao, wanabaini tabia za watoto wao, ili wale wote ambao wanajiingiza mwanzo kabisa katika kutumia dawa za kulevya wawabaini mapema, ili hatua za haraka ziweze kuchukuliwa na kuhakikisha kwamba hawatumbukii kwenye tatizo la dawa za kulevya. Lakini hii dawa mpya ya kulevya ambayo imeingia sasa hivi ina ushawishi mkubwa sana kwa watoto katika kuitumia, kwa sababu iko katika mithili ya chumvi chumvi. Lakini sasa wanapoitumia madhara yake ni makubwa, lakini pia madhara yake hayatibiki hadi sasa hivi kutokana na kwamba yanaharibu moja kwa moja ubongo wa mtumiaji, na hii dawa mpaka sasa hivi haina tiba. Kwa hiyo tuwaombe wazazi na jamii kwa ujumla iokoe hichi kizazi. Huu ni uuaji wa jamii, huu ni uuaji wa ustawi wa jamii. Kwa hiyo sisi kama serikali kupitia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kupitia wakuu wa mikoa wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam, tuhakikishe tunapiga vita matumizi ya dawa hizi. Tuhakikishe kwa kushirikiana na jeshi la polisi tunahakikisha kwamba hizi dawa haziingii mtaani, na sisi mamlaka tutashirikiana na vyombo vyote vya dola ikiwemo jeshi la polisi, kwa mwanasheria wa serikali, mkuu mwendesha mashtaka DPP, mkemia mkuu wa serikali na vyombo vingine vyote na taasisi zote za serikali kuhakikisha kwamba dawa za kulevya nchini zinaisha. Asanteni sana, tunaomba ushirikiano wa wananchi wote.